E bana, karibu tena. Hii ni recap. Leo tunaanza na mshikaji mmoja anaitwa John. John bana anaishi na wazazi wake na wazazi wake wanaondoka leo. Wanamwambia John, tunakujua, hatutaki kuharibu nyumba yetu, tunakujua tukikuachiaga nyumba mambo ambayo waga unafanya. Basi John akajifanya hapa amesikitika kama mtoto mzuri, mtoto mpole, akawasindikiza wazazi wake taratibu kuelekea airport. Sasa hapa akafurahi baada ya wazazi wake kuondoka, akafurahi, akashangilia, karudi zake ndani anaruka, anafurahi vibaya mno. Basi kufika ndani, John akaanza vurugu sasa, akaanza kunywa hovyo, akaanza kutupa takataka, akaanza kuchafua nyumba. Yeye ni kwa sababu yani yuko peke yake, yani anakunywa, anatupa tupa vitu. Sasa wakati ametulia hapa, akawaza bana, kwa nini siwaite washikaji zangu? Yani hapa kuna washikaji zangu fulani ya. Basi akawacheki washikaji zake nini, hebu njooni. Washikaji wakaja, washikaji zake watano. Basi kufika hapa nyumbani, washikaji wakaanza nao ya kuendeleza harakati, wakaanza kuharibu, wakaanza kunywa, kula chips, kula nini, kunywa soda, yani wanatupatupa, wanachafua nyumba, wanakunywa, wanakula kuku nini fresh. Na wakati wamekaa hapa, John akaanza kama kuwapa sheria za nyumba kwamba nini mnatakiwa mfanye na nini hamtaki kufanya. John akawa anawaambia pia kwamba hii nyumba sasa hivi yeye ndo mwenye nyumba, wazazi wake wameondoka kwa muda mrefu sana, na hawa washikaji wanakaa zao huko, hawajulikani wanakaa wapi, wanasomaga chuo, so wanakuwaga wanadandia dandia. Sasa hapa watakaa kwa amani, lakini wasikilize masharti ya jamaa. Sasa hapa mshikaji pia akawaambia kwamba sikilizeni nyie, wewe utapika, wewe utafagia, wewe utakuwa unaosha vyombo hivyo. Yani akawa anawapangia masharti, afu mimi ndo nitakuwa bosi wenu hapa, pumbavu nyie. Basi baadaye sasa washikaji wakawa wanagombania kwamba vyumba, kwamba bana, kuna chumba kimoja tu ambacho kinapelea, tuko washikaji watano, vyumba ni vinne, na chumba cha baba na mama huko hataki kabisa mtu kukaa huko. Sasa wakati hii mshikaji mmoja anaitwa Hyung akaja akamwambia wazee, mnapiga kelele bana, hebu tulieni bana. Mshikaji akawa ameondoka, washikaji wakaendelea na kelele, yani wanafurahi humo kwa sababu wana uhuru sana, nyumba ni ya kwao sasa hivi. Basi baadaye akaja mshikaji akamwambia wazee, mnapiga kelele bana. Basi baadaye John akawaambia bana, kuna mgeni atakuja hapa, nimeambiwa na mama. Huyu mgeni anaitwa Alex, ni mshikaji naye tutaishi naye. Kwa hiyo taratibu nyingine tutapanga hapo baadaye, tutaangalia naye tunampangia kitengo gani ndani ya nyumba. Ni mshikaji ambaye anatokea Marekani, kwa hiyo tunaweza tukaenda naye vizuri. Unajua Korea ambao wako Marekani wanakuwa na hela, tunaweza tukamkula hela yake huyo. Basi wakati wamekaa hapa, mshikaji akatoa wazo kwamba bana, itabidi huyu mshikaji tukampangie sehemu, maana hawezi harakati zetu, tutamharibu. Hebu kwanza tumuone mshikaji. Basi jamaa akachukua simu kufungua profile picture ni paka, alafu kuna picha nyingine ambayo ni ya familia. So hapa inakuwa ni ngumu sana kujua mshikaji hapa ni yupi. Umeona bana, yani mshikaji hapa akawa hajui kabisa kwamba huyu Alex anayekuja ni yupi. Baadaye sasa akaja mtu akagonga mlango, sasa kufungua ni mrembo. Mrembo akawasalimia hi. Mshikaji kwanza akastuka, akafunga mlango kwanza chap. Karudi ndani kwanza. Kurudi ndani akawaambia washikaji zake, wa wazee, njooni muone. Basi washikaji wakaja wote pale. Kufika pale wakamhoji huyu mdada, ndo akagundua kwamba huyu ndo Alex sasa. Basi Alex akawa amekuja zake, wamemkaribisha ndani, wakamwambia bana, karibu sana, hapa ndo nyumbani. Wakawa wanajaribu kumuonesha mazingira, lakini mshikaji ikabidi kwanza akampigia simu mama yake amuulize, mama, mbona umeniambia anakuja jamaa, sasa mbona amekuja mdada? Ndo mama yake akamwambia bana, wewe tulia, huyo mdada mtaendana naye vizuri tu, nakukumbusha tu usilete yale mambo yako yale, usiharibu nyumba. Hiyo nyumba usifanye unavyoifanyaga, nikirudi hapo au nikisikia taarifa sitapenda. Basi mshikaji akarudi sebuleni sasa, wakaanza kudiscuss na wakaanza kumfuatilia kwanza Alex, wajiridhishe kama ndo yeye au sio yeye, yani kama wanapigwa hivi. Basi Alex akawa anajibu maswali yao vizuri, mambo yao ya Marekani, akawa anawapa taarifa zake zote yani ambazo zinafaa kushare. Basi washikaji sasa hapa wana kipengele kimoja kwamba vyumba havitoshi. Sasa huyu Alex wanamfanyaje? Sasa inabidi tena mshikaji mwingine naye aachie chumba. Na hapa sasa ili kuachia chumba washikaji wakawa wamekuwa wagumu. Hakuna mshikaji ambaye anataka kuachia chumba. Yaani wote wamekaza kwamba bana huyu mgeni bana alale sebuleni tu. Basi sasa hapa ikabidi washikaji kwanza wakae vizuri, yani wadiscuss waone wanafanyaje. Ikabidi wakubaliane kwamba sasa tuchezeni mchezo. Na huu mchezo tutakaocheza, atakaye lose, atakayeshindwa basi akabidhi chumba. Au mnasemaje wadau? Washikaji wakakubaliana. Sasa Alex, hebu tupishe kwanza. Basi Alex akakaa zake pembeni, washikaji wakakaa wakaanza kudiscuss. Wakawadiscuss ndo wakaanza sasa kucheza huo mchezo. Sasa huo mchezo kuchezwa bana, mshikaji mmoja huyu ambaye anaitwa John ambaye ndo mwenye nyumba Akawa ameshindwa au amepoteza kwa washikaji wengine, yani akawa ndo ameshindwa. Sasa ikabidi yeye ndo akabidhi chumba chake, na hiki chumba chake ndo akae huyu mdada. Basi kwa masikitiko makubwa John akaachia chumba chake huko anasikitika, akaenda kuishi na mshikaji wake Huang. Basi usiku wakati umefika, huyu bidada akawa anawaambia wazee kwamba nyie bana, hii nyumba inabidi niwatengenezee sheria mpya, inabidi tutengeneze sheria mpya hapa nyumbani ndo tutaishi vizuri. Basi leo hii akataka kutoka kwanza, akataka kutoka nje akatembea punge punge upepo, maana huku ndani kelele ni nyingi. Mshikaji mmoja akajitolea kumsindikiza. Basi wakati anamsindikiza huyu dada akawa kama amesikia sauti ya paka, anataka mtafute upaka yuko wapi. Sasa bahati mbaya wakati anamtafuta upaka akagumiana na mshikaji mwingine. Huyu mshikaji akamwambia, bana sikiliza, mimi ni jirani yako bana, nimeona kama unahangaika, nimekuja kukufuatilia, yani nijue kama nakusaidia, nikusaidie vipi. Basi akamsindikiza mpaka nyumbani. Kufika hapa nyumbani akapumzika. Asubuhi mdada akaamka mapema, akaandaa breakfast, akaandaa sandwich pamoja na maziwa na nini na mavyakula mengine ya maana. Basi washikaji wakajumuika mezani nini, wakaanza kupiga msosi. Ya, wakawa wanapiga msosi kwa sababu gani? Wao hawalagi hivi vitu, wao wanakulaga tu pombe kali asubuhi. Sasa leo wamebahatika wamepata breakfast ya maana. Ya, sasa baadaye mdada akaanza kufanya usafi. Ya, maana anaona nyumba ni chafu nini, akawa anafanyia usafi, anafanya mazingira vizuri, anaweka vitu vizuri, anapanga viatu, anapanga nguo, akawapikia mchana chakula cha mchana nini, akawapikia freshi, akawapikia tambi za maana nini. Washikaji wakawa wanakula wanafurahi sana. Lakini kuna mshikaji mmoja ambaye akataka sijui aone kitu gani kwa huyu dada, akamwekea pilipili. Yaani akamwekea pilipili ya kutosha. Sasa huyu mshikaji yeye kuna kitu anataka, tutajua baadaye. Sasa wakati huyu dada anakula pilipili kama ikawa imemkaba hivi, mshikaji mmoja hivi akawa kama anamcheki anamserora, ikabidi kwanza mshikaji atoke. Huyu mshikaji kuna kitu amefanya. Basi baada ya pilipili kuwa imemkaba huyu dada, ikabidi kwanza akatafute maji. Kufika akafungua tu chupa kunywa, kumbe ni tangawizi, akamtemea mshikaji bahati mbaya. Ya, mshikaji akamwambia bana, maji haya hapa. Ikabidi mshikaji ampe maji, chukua maji bana. Alafu mshikaji hana muda, hana habari, ikabidi mshikaji aondoke. Basi kesho yake sasa bidada anaamka anakuta washikaji bado wamelala, vyakula wametupatupa hovyo, wamevuruga chooni kuchafu, mataulo machafu, nguo zote chafu, kila kitu chafu. Yaani hapa ana kazi ya kufua hivi vitu, ana kazi ya kuweka mambo vizuri. Sasa ikabidi kwanza ampigie simu mama yake ambaye yuko Marekani kumwambia situation za hapa zinaendaje. Mama yake akamwambia wewe kaza. Basi wakati huo akarudi sasa, akawakuta washikaji bado wanacheza PS. Sasa hapa ni usiku, sasa imefika usiku, washikaji bado wanacheza PS, wanapiga kelele. Mshikaji mmoja akaja kumsaidia, akamwambia wazee, mimi nachukua hii PS bana, muda wa kulala sasa hivi saa 9 inabidi mkalale huko. Washikaji wakamwambia wakati saa 9 ndo kumekucha, yani hapa ndo kwanza ndo kama saa 2, hebu ondoka bana, wewe kama una masomo kasome zako, kwa hiyo unasoma makozi magumu, si tuache bana. Basi mshikaji akawa ameondoka zake. Asubuhi sasa dada akaandaa sasa sheria zake za nyumba na akaanza kuwasomea na akaanza kuwapangia majukumu kwamba wewe utafanya hiki, John utafanya hiki, wewe mwingine utafanya hiki, wewe utakuwa unafua viatu, wewe utakuwa unasafisha, wewe utakuwa unapika, wewe utakuwa unafanya mazingira ya nje, wewe utakuwa special kwa ajili ya kwenda sokoni kununua vitu. Ndio tutaishi hivyo. Sheria hakuna kupiga kelele mpaka muda fulani, sheria muziki unazima muda fulani, TV inawashwa muda fulani, wifi inawashwa muda fulani. Hivyo yani akawapangia sheria, washikaji wakaondoka huko wamenungunika kinoma, wanasema da, hiki ni kisinani gani sasa kimetupata. Basi baadaye sasa mshikaji akakutana na huyu mtoto kwa nje hapa, akawa kuna pose akawa anamuonesha, kuna vitu akawa anamuonesha. Sasa kuna mshikaji wake mwingine akawa kama anahisi kama hawa watu wako karibu, so akawa amewasikia na akawa ametulia. Sasa hiki kitu bana, mshikaji ikabidi kwanza amuulize huyu demu vizuri. Sasa huyu demu wakati amekaa anaangalia movie, mshikaji akamfuata akamwambia, oh, sikiliza wewe, unajua hizi movie hizi zinanikumbusha jana, jana kuna kitu mimi nimeona. Da, dada akakasirika, dada akaondoka. Sasa mshikaji akamwambia mshikaji wake John, bana mimi kuna kitu jana nimeona, kuna mshikaji hivi anamvizia huyu mtoto, yani tukikaa vibaya tutapigwa hapa. Basi huyu mdada akakasirika, yani akaona sasa da, jamaa kusikia hivyo naye akajua okay, kumbe washikaji wananisnitch. Ikabidi sasa amfuate mshikaji John. Akamwambia John, ye, unajua mambo ya kuwa tunasnitchiana, tunatengenezeana taarifa za uongo. Mimi huyo mtoto sio kama namtaka wala nini, wala sitaki. So unajua mimi ni mtu wa mainjinia, nasoma makozi magumu magumu. Basi huyu dada akawa amekaa zake hapa pembeni, akakutana na huyu mshikaji. Sasa ikabidi kwanza wacheze game. Sasa mshikaji kuja siku hii hapa akakuta wanacheza game, akamind kichizi, yani kwamba da, mbona wana enjoy hivi alafu mimi sipatagi nafasi ya kuenjoy kama wanavyoenjoy hawa. Sasa huyu mshikaji anaye enjoy na huyu Alex ni mshikaji tu ambaye hana hizi habari.
Basi John naye akawa amekuja. John kufika hapa bana, naye akawakuta wanapiga story mbili tatu nini, akaona kama wako karibu sana. Sasa John akahisi kama kuna kitu. Sasa hawa washikaji kila kinachoendelea ni kama wanakimbia, wanaambiana, wanapeana taarifa. Sasa huyu dada ni hapendi. Sasa siku hii hapa usiku dada akamfuata mshikaji akamwambia, bana, oya, unajua unazingua sana, wewe ndio unayepeleka hizi taarifa za uongo uongo. Mshikaji akamwambia, wasikiliza bana, mimi nataka nikupe zawadi, unajua kuna zawadi fulani hivi nataka ninunue. Sasa huyu dada akahisi kama anataka apewe yeye, lakini mshikaji akamwambia, ah, sio wewe, kuna mdada mmoja chuoni bana, nataka nimchukulie zawadi. Wewe unanishauri vipi, nichukue zawadi gani? Sasa baadaye mshikaji kuja akawakuta hapa, akahisi kama huyu jamaa naye na huyu dada ni kama wana mazoea hivi, unaona eh? Sasa mshikaji akawa anawaza kwamba da, inakuwa vipi? Yaani huyu dada mbona kama kila mtu anaenda naye vizuri, wakati mshikaji ndo anamkubali zaidi kuliko washikaji wengine. Bas, yes, asubuhi akakuta zawadi hapa. Hajui zawadi imetoka wapi, na bahati mbaya hiyo note ikawa imedondoka huko chini, yani ni ngumu kujua hii zawadi imetoka wapi. Sasa mdada akahisi kwamba ni yule jamaa ambaye jana alimwambia kwamba nataka kuna zawadi fulani nataka anunue. Sasa lakini huyu mshikaji ni kwamba yeye alimwambia kwamba sio wewe, mimi kuna mtu mwingine ambaye nitampa hii zawadi, sio wewe. Basi mdada akawa anauliza wa jamaa kwamba nyie, kuna mtu kaniletea zawadi chumbani jana. Washikaji wote wakakataa kwamba hamna, hamna bana, sio mimi, sio mimi, sio mimi. Basi wakati anataka kuweka vitu hapo kwenye kabati, mshikaji huyu dada akawa kama hafikii, huyu mshikaji Huang akaja kumsaidia. Na kwenye washikaji wote ni kwamba huyu Huang ndo mshikaji ambaye anaonekana kama anamuelewa sana huyu mtoto. Basi asubuhi akawa anamsaidia kusafisha, kuandaa mazingira nini safi. Basi huyu dada baada ya kukuta hii zawadi akachukua, na wakati anavaa mshikaji akajitokeza kumsaidia kuvaa. Huang akaona, na Huang unajua tena ambavyo hapendi, ana wivu. Sasa ikabidi aanze kujifanya anafagia fagia, na ile note kwa bahati mbaya kama isokomeza kwa ndani huko. Sasa hii kitu ikaleta shida kwa washikaji, wakawa wanajadiliana kwamba wazee, kuna mtu kampa mtoto zawadi, na unajua sisi tumekubaliana nini, hakuna kumpa kitu huyu mtoto, huyu ni mshikaji wetu. Sasa tunataka tumjue mshikaji ni nani ambaye amefanya hivi. Sasa inabidi tufuatilie, tuchunguze. Sasa washikaji ikabidi wakae waanze kufuatilia, waanze kuchunguza kwamba hii zawadi imetokea wapi, nani kampa zawadi. Sasa wakati wamekaa hapa wanakunywa, washikaji wakapata wazo kwamba wazee, inabidi hapa tunywe afu tuambiane ukweli. Yaani mwenye kitu ambacho ana kitu cha kusema kama anamkubali huyu mtoto aseme, alafu sisi tutamuunga mkono. Basi washikaji wakati wanaendelea kunywa, sasa kuna mshikaji mmoja ikabidi aanze kusema, akaanza kutoboa kama siri zake kwamba kuna mtoto mmoja ambaye anamkubali, anamuelewa. Sasa ikabidi mshikaji kwanza amuite nje, akamuita nje. Huyu mshikaji anaitwa Park. Sasa kufika nje, mshikaji akaanza kumwambia bana, wewe unabidi useme, acha kuogopa. Yaani kama mtu unamuelewa, kwa nini usiseme? Sasa huyu mshikaji naye akamwambia jamaa kwamba bana, wewe hapo na wewe najua kwamba unampenda huyu mtoto. Sasa baadaye wakarudi wakaanza kucheza mchezo wa truth and dare, wa kusema ukweli. Yaani hapo unatakiwa useme ukweli na usiposema unakunywa. Basi asubuhi mshikaji mmoja wakati amekaa zake pale anakunywa maji nini, ametulia. Wakati ametulia pale nini, washikaji wakamfuata kwamba bana, unajua wewe jana umezingua sana wewe. Mshikaji akawa yeye akumbuki, ikabidi wamkumbushe kwamba jana wewe wakati tunacheza ule mchezo leo na ukawa unakwepa maswali. Sasa baadaye ukaanza kucheza cheza, katika kucheza cheza nini ukatuangukia. Yani sasa kutuangukia, Hyung akamwangukia mtoto mzuri na mtoto mzuri akawa ameumia kwa bahati mbaya. Unajua jana umeharibu sana. Ya, hii ndio kitu ambacho kimetokea jana wakati wanaocheza huu mchezo. Mshikaji ikabidi amfuate Alex na amwombe samahani. Sasa Hyung baada ya kujua yule mtoto kwamba alipata maumivu, ikabidi akamchukulie dawa. Sasa huyu dada kukuta pale dawa, akachukua hii dawa na akawaza nani atakuwa nani dawa. Basi mshikaji mmoja akajitolea kumsaidia. Sasa baadaye Hyung akamfuata huyu mdada na kumwambia bana, pole sana jana mambo ambayo yametokea ni washikaji, unajua ndio hivyo, ni inabidi tu uvumilie. Basi Alex akataka kutoka kwenda nje mara moja kutembea. Sasa wakati amekaa hapa, mshikaji akawa anamsema jamaa kwamba wewe bana unazingua wewe unataka kutuzidi kete. Basi upande wa pili Alex akawa ameondoka na amesindikizwa na mshikaji Park. Kufika huku akawa anapiga piga story nini, na Park akawa anajaribu kumwambia kwamba mimi nakujua wewe, yani mimi najua wewe unamtaka nani, unampenda Hyung kabisa yani. Sasa Alex akamwambia bana, wewe usiseme, hii ni siri yetu, si unajua. Basi wakarudi zao nyumbani huko wanapiga piga story na nini. Sasa wakati wako njiani akamwona mdada mmoja amevaa necklace kama ile. Sasa kufika wakakuta washikaji wamekaa zao wametulia nini, na mshikaji huyu akawa amenunua zawadi nyingine kwa ajili ya huyu mdada. Sasa hapa washikaji sasa wakawa na discuss kwamba bana, Hapa tunabidi tufanye kitu, tunabidi tutafute tena vizuri aliyempa huyu necklace ni nani mpaka tujue. Na wakapata ile note. Sasa ile note kwa bahati mbaya ikawa ina point Hyung kwamba ndo amenunua hii zawadi. Sasa washikaji wakagundua, ah, wewe Hyung, wewe unatufanyiaga masiara, kumbe wewe ndo umemnunulia huyu mtoto zawadi, tumekukamata Hyung, unazingua. Basi washikaji wakajua kinachoendelea ndo hicho. Sasa hapa ikawa ndo hivyo, washikaji wakawa wamejua kinachoendelea. Sasa kesho yake akawa amekuja jirani mmoja hivi, huyu jirani naye akawa amekuja kuwapa company, wakamhojihoji maswali wajue nini kinaendelea. Basi na huyu jirani yao akamwambia kwamba bana, mimi nimeokota necklace. Hii necklace nimeokota huko nje, sasa nimeileta hapa na hii itakuwa ni ya kwenu. Na hii necklace inaonekana ndo necklace ambayo Hyung alinunua. Kumbe kuna mshikaji alichukua akaitupa na akaweka na hawajajua ni nani. Sasa washikaji wote wanammendea huyu dada, huyu Alex. Ya, sasa Alex hapa leo akawa anaongea na simu, anaongea na mtu. Katika maongezi yake akaambiwa kwamba inatakiwa aende Marekani ndani ya wiki moja awe amesafiri. Basi mshikaji akawa amesikia Hyung na washikaji wengine wakawa wamepata taarifa, ikabidi wamnunulie baadhi ya mazawadi hapa, ice cream na zawadi nyingine ndogo ndogo. Alex akawa anawaaga washikaji kwamba mimi muda wowote naondoka, lakini sasa hivi kuna mshikaji naweza kumuona hapa jirani. Kufika huku jirani akawaona hawa washikaji wawili, Alex pamoja na Hyung, na akawapa pete fulani hivi kwamba ni za uchumba, lakini Alex akakataa kwamba mimi na huyu hatuna mahusiano. Basi wakaelekea supermarket wakanunua baadhi ya ice cream na chocolate na mambo mengine. Sasa wakati wanarudi nyumbani, Hyung akaamua afunguke hisia zake kwa huyu mdada, akaamua mchane makavu kwamba bana, sikiliza, mimi hiyo zawadi mimi ndo nilikuwekea pale, japokuwa sikutaka wewe ujue, lakini ndo mimi ya. Kwa hiyo kama kuna namna nilikosea unisamee, na pia unajua nini, yani mimi nakuelewa sana yani, na hivi ndo naondoka ndani najisikia vibaya. Mshikaji ikabidi afunguke amwambie Alex. Sasa Alex wakati amerudi nyumbani akawa anafikiria sana, anataka kuondoka, na upande wa pili mshikaji naye anafikiria, anawaza moment zake nzuri. Basi asubuhi dada akawa anajiandaa sasa kuondoka, akawa anajiandaa, anajiweka vizuri, akabadilisha mpaka rangi ya nywele. Yes, mshikaji akajitolea tena kumsindikiza. Sasa kabla ikabidi wapite kwenye kikefu fulani hivi wapate cake na vitu vingine vidogo vidogo. Sasa huku wakawa wanapiga piga story na nini. Sasa baadaye tena mshikaji ikabidi tena aende supermarket na akamchukulia tena zawadi nyingine, keki nyingine, na wakaenda kwenye park fulani hivi sehemu, wakakaa wakatulia, wakaanza kula na wakaanza kupiga story. Mshikaji akawa anamwambia jinsi ambavyo ameenjoy sana kuwa naye hapa karibu hapa nyumbani na nini. Ya mshikaji inaonekana kabisa huyu anamuelewa sana kuliko washikaji wengine, yani yuko serious. Ya ni mshikaji ambaye hataniagi. Ya basi Alex naye akawa anamueleza jamaa kwamba yeye anaenda zake New York huko, lakini atamkumbuka sana mshikaji. Basi akakumbuka na zawadi ambazo alipewa. Basi mwishoni kabisa akawa anawaaga washikaji, akawaambia washikaji zake kwamba amefurahi sana kuishi nao na anaondoka. Washikaji wakasikitika sana, wakawa wanatamani angekuwepo. Yaani washikaji wote wakawa wamenyong'onyea, shingo juu, mabega juu, yaani wamesikitika sana baada ya kupewa hizi taarifa. Lakini Hyung ndo kasikitika zaidi kwa sababu Hyung ndo anamuelewa. Ikabidi wamfanyie party ya mwisho, party ya kumwaga. Na katika party hii washikaji wakazungumza yao yote ya moyoni kuhusu huyu mdada. Basi ndio ikawa hivyo, yani wakakumbuka moment zote ambazo walikuwa nazo wakati huu. Basi kesho yake mdada akaamka asubuhi mapema, safari ndio imeiva. Paka akamfuata chumbani akamwambia, bana, unajua nikwambie kitu? Ah, mimi sijawahi kukwambia, ila mimi mwenyewe nadhani mimi ndo mtu wa kwanza kukwambia mimi nakuelewa. Hawa washikaji hawawezi, ni waoga. Basi Hyung wakati anapita akasikia kama kuna kitu kinaendelea huku ndani, akagonga, lakini akaona namna gani, basi akawa amefunguliwa. Sasa akapewa ujumbe. Huu ni ujumbe ambao ni mahususi kwa ajili yake, na akapewa namba mawasiliano ambayo unaweza kumpata. Basi mdada akawa ameondoka, washikaji wakamuaga huku anasikitika. Hyung naye akawa anasikitika na akataka kumwambia kitu cha mwisho. Akamwambiaje? Sikia, najua nitakupata wapi, wewe nenda, najua nitakufuata tu huko Marekani ikiwezekana. Basi mdada akaondoka zake huko ana masimango, ana masikitiko, anasikitika. Lakini baadaye, baada ya muda, huyu mdada akarudi, na akarudi kwa ajili ya nani? Akarudi kwa ajili ya Hyung. Hyung akawa ameokoa au ameopoa huyu mdada. Usisahau kusubscribe. Hii ni Recap World TZ, karibu sana.